Watu wa Mungu, mtumishi ametusomea kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2, lakini amesoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 5. Biblia katika kitabu kile cha Mwanzo alipoisoma akasema kwamba giza lilitanda, giza lilikuwa juu ya uso, giza lilifunika.
Mm.
Lakini kwenye Yohana anazungumza nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwanza natamani ujue kuna utofauti wa nguvu za giza na giza.
Mm.
Yes, kuna utofauti wa nguvu za giza na giza. Sasa hivi watu wengi wanasema unashindana na nguvu za giza. Sisi hatushindani na nguvu za giza sasa hivi. Sasa hivi tunashindana na giza lenyewe.
Mm.
Okay. Hatushindani na nguvu za giza. Tunashindana na giza lenyewe.
Na giza. Mm.
Sasa kwenye kitabu cha Mwanzo inapozungumza giza, inazungumzia nguvu ya giza. Na kitabu cha Agano Jipya inapokuja kwenye hiyo Yohana 1:5 inasema nuru yang'aa gizani wala giza halikuiweza, inazungumzia habari za giza.
Mm. Mm.
Hapo ni vitu viwili, kwa maana ya kwamba giza sio usiku. Kama ujuavyo, giza sio usiku. Inaweza ikawa giza lakini sio usiku,
Mm.
au inaweza ikawa mwanga lakini sio mchana. Kwa hiyo giza la ng'aa giza, nuru ya ng'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Nuru inang'aa. Yeah.
Lakini pale Mwanzo, kitabu cha Mwanzo anasema Roho wa Mungu.
Mm.
Maanake kilichoondoa giza la mwanzo ni Roho wa Mungu.
Mm.
Kilichoondoa giza la Agano Jipya ni Yesu Kristo. Okay. Sasa Wakristo wengi tuliopo hivi sasa tunadhani tunapambana na nguvu za giza. Kumbe sisi hatupambani na nguvu za giza, ila tunapambana na giza. Maana nguvu za giza ni ujinga. Biblia nguvu za giza ni ujinga.
Kwa nini?
Yes, ndio maana Biblia inasema hapo zamani, zama za ujinga, Bwana alijifanya haoni dhambi zetu.
Haoni. Ah.
Kwa maana zama za ujinga ni zama za nguvu za giza.
Mm.
Mungu akajifanya haoni tunachokosea.
Mm.
Chochote tunachokosea yeye haoni, kwa sababu tuko kwenye anga lenye nguvu za nini? Za giza by then. Lakini sasa hivi tunashindana na giza lenyewe.
Na giza.
Yaani sasa hivi kinachowashangaza watu ni kuona Apostle Mwamposa amekaa na Josephat Gwajima, au amekaa na nani, na mtumishi yeyote unayemuona.
Na jana imetrend kumwona Apostle Mwamposa akiwa Arusha akiwa anaomba, anamuombea Makonda, Paul Makonda. Yes.
Ndio.
Kwa habari ya ukuu wa mkoa na anaomba kwamba Mungu afungue njia. Nimeona watu wakizungumza vitu vingine negative kabisa. Yes.
Kwa hiyo ujue kwamba giza ndio linalosumbua hivi sasa. Yaani shida kumuona mtumishi wa Mungu fulani ambaye unamjua kakaa na mtumishi wa Mungu fulani, wanakaa kiti kimoja, meza moja, wanaongea, wanakaribishana madhabahuni.
Mm.
Hutaona hiyo kitu. Ndio kitu ambacho Mungu anataka nuru ing'ae gizani, kwa sababu giza la nguvu ya giza lilishakwisha.
Gizani. Okay.
Yaani sasa hivi shetani anatuona wazi wazi.
Mm.
Okay.
Mm.
Shetani kipindi kile alikuwa ndio mwenyewe, lakini sasa hivi anatuangalia.
Mm.
Sijui kama umenipata mtumishi wa Mungu.
Bado sijakuelewa vizuri daktari.
Tunasema kuna intensity zero of what? Of light.
Mm-hmm.
Hii taa unayoiona hapa ina mwanga, ina rangi gani?
Kwa maana rangi ni nyeupe.
Ndio unayoiona.
Ndio ninayoiona.
Ndio unayoiona. Lakini wakipaka rangi nyingine pia utaona kwa namna ile ile, lakini umeme ni ule ule.
Rangi nyingine. Ah, sawa.
Okay.
Umenipata eh?
Umeme ni ule ule, ila matokeo ni kutokana na ile rangi inayopakwa.
Yes. Kwa ikiwa nyekundu itatokea nyekundu. Ikiwa lakini umeme ni ule ule.
Umeme ni ule ule. Okay.
Kwa Mungu ni yule yule, lakini ziko nguvu za giza na iko giza yenyewe.
Mm.
Sasa nguvu ya giza ndio inayochukua nafasi katika zama za ujinga, lakini giza linachukua nafasi katika zama za uelevu. Unajua kwenye psychology rangi inaashiria kitu au rangi inafundisha kitu.
Yeah. Mm, kweli.
Ukiona ni kijana unataka kuoa binti au binti unataka kuolewa na mwanaume fulani, akiwa anapenda rangi fulani, usishangae na tabia zake zinaelekeana na hiyo rangi.
Mm.
Tunasema kwenye psychology tuko na rangi kubwa nne za muhimu. Rangi kubwa nne.
Mm.
Unaweza ukaziweka nyingi zinazoelekeana na hizo.
Mm.
Lakini let's say tuna rangi labda nini? Blue and green.
Yes.
Blue and green ni extrovert. Kwa maana ya kwamba kwenye psychology ni mtu ambaye anaachilia,
Okay. Ni extrovert.
ni extrovert.
Yeah.
Lakini ukienda kwenye rangi labda yellow au wanaita orange au na rangi red, ile rangi nyekundu, hiyo maana yake huyo ni introvert.
Mm. Yeah. Okay.
Okay. Kwa introvert akichukia kitu kinakaa moyoni, hasemi.
Moyoni. Mm. Mm.
Alafu anaweza akasema Bwana Yesu asifiwe, mnashikana na mkono kwamba kuna amani, lakini ndani ni melancholy.
Afu ndani kumbe ndani anaongea ni mm, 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 mm,
Ana haiba ya melancholy.
mm,
Ana mtu ambaye anatengeneza mazingira magumu kwenye moyo wake kwa sababu ya kuwatesa watu fulani.
mm,
Sasa hiyo ndo giza.
mm,
Lakini unapokuja kwenye blue, labda green au purple na nini, hiyo ni rangi ambayo ni extrovert.
mm,
Akiumia anakuambia.
mm.
Blue ndio rangi ya mbinguni, unajua.
Yes, na nilikuwa nasoma aina kwa mfano blue, hizi navy blue na nini nilikuja kugundua pia it means peace.
Ndio. Yes.
Peace. Na kuna mchungaji mmoja pia ni rafiki alinifundisha pia kuhusiana na rangi, akasema okay, leo naona umevaa blue, naona uko na peace.
Ndio.
Nikamwambia kweli nasikia amani ndani. Yes, na it's my favorite color. Yeah.
Lakini wewe mwenyewe ni shahidi, wakati tunazunguka na magari ya GM Gospel Ministry yalikuwa na rangi gani?
Ilikuwa na rangi ya blue.
Yes. Kwa sababu na hiyo blue inatokana na nini mpaka watafiti wakaja hivyo, kwamba wingu la mwisho unaloliona juu kabisa, kukiwa hakuna mawingu ya mvua mvua na nini na nini, utaona rangi kama ya blue.
Mm, mm, mm,
Kwa wanasema ni heaven color.
mm.
Lakini pia blue iko kwenye ocean, kwenye bahari.
Maziwa, bahari, yes.
Sasa nilikuwa nashangaa Waingereza wametuwekea neno ocean na sea. Ocean ni bahari, lakini sea ni baharini.
Yes. Really?
Yes, yes.
Okay. Okay.
Kwa ukisema sea ni baharini, ocean ni bahari.
Ah.
Kwa maanake unaingia ndani ndio unaita baharini, ndani. Sasa ukiingia ndani ya bahari kule chini wanasema rangi yake ni ya blue.
Mm.
Lakini pia ukiiona bahari kwa mbali rangi yake ni nini? Ni blue. Ndio maana kwa sababu hii dunia imetawaliwa na maji chumvi, sio maji baridi.
Okay. Okay.
Maji baridi ni 3% tu ya maji yote duniani.
Mm. Oh, okay.
Yaliyotawala ni maji chumvi, 97%, 97% ni maji chumvi, ni maji bahari.
Okay. Okay. Okay.
Sasa kama ubru manake ndio kala inayotawala duniani na mbinguni. Okay.
Very powerful. Umezungumzia somo la rangi hapa, naona tayari mkanganyiko umeanza. Na kuna ndugu anasema samani, kwa hiyo rangi ya njano ina maana gani? Anaitwa Smash Msafi kutoka ile Mimbea.
Yes, kama nilivyomwambia kwamba ni introvert.
Ni introvert. Mm.
Kwa introvert maana yake ni rangi ambayo mtu akiipenda rangi ya njano, yeyote anayependa rangi ya njano. Oh, samahani, kuna wachezaji, kuna watu gani huko?
Samahani, msinichukulie huko huko, hapana, huko achana nako. Lakini rangi ya njano inamaanisha ni introvert. Anaweza kaa na maumivu lakini akakaa nayo. Ni mtu ambaye sio mwepesi kuachiria, sio mwepesi kusamehe, sio mwepesi, yani ni vitu hivyo vingi.
Unajua najaribu kurelate rangi.
Sasa samahani, sikuenda huko, ila mnisamee watu wa Mungu mahali popote mlipo, lakini nilitaka tu kusema yellow au red color, rangi nyekundu au marangi hiyo ya yellow inayo hayo matatizo, inayo hayo matatizo. Kwa kama rangi zimeenda, nimetaja zote angalau sasa watu watajua zote.
Ninajaribu kuwaza kilichotokea jana kati ya Ihefu na Simba, alafu baadaye unaangalia hawa Ihefu ni blue, alafu Simba ni nyekundu.
Ndio. Okay, sasa okay, basi majibu lakini Mungu ni mwema, unajua tu hivyo, sijui sasa.
Hatujaenda huko, lakini Mungu ni mwema.
Kwa hiyo kuna hizo rangi, tunasema rangi nyekundu inaweza ikakupa strength, ukawa na nguvu, yaani ukafanya vitu vingi na ukajulikana, Bwana akakuinua, tunasema warmth, ukaonekana uko na kitu fulani, lakini this color is intense and powerful, ina nguvu sana kama nilivyosema, ina nguvu sana, lakini mwisho wa siku ni introvert.
Ndio. Okay. Yeah. Okay.
Yes, ni introvert.
Okay. Introvert.
Kwa hiyo tunasema anaweza ikawa vibrant lakini ni introvert.
Sawa. Okay.
Lakini tunasema kwenye yellow bado kuna happiness and whatever whatever, lakini bado ni introvert.
Okay.
Anaweza kacheka na wewe akafurahi na wewe, lakini ndani yake kuna jambo. Sasa kwa nini giza ina rangi nyeusi, black? Rangi nyeusi tunasema kwanza ni intensity, yaani maana yake ni rangi ambayo imejitosheleza lakini ni nyeusi. Yaani ninapomaanisha hivyo sijui nisemeje, intensity zero of light, tungesema rangi nyeusi. Yani okay, kwenye Biblia ya kwako yoyote ulio nayo, iwe na rangi yoyote ya cover, lakini ndani yake maandishi yameandikwa ni meusi. Na ili nyaraka yoyote isomeke vizuri, lazima iandikwe na wino mweusi kule ndani. Unaweza ukasema blue je, red je, lakini black kwenye white paper inakuwa ni intensity color, intensity light, ni mwanga uliojitosheleza, ni mwanga uliokidhi viwango. Giza imebeba weusi, na ndio maana nimesema sasa hivi hatushindani na nguvu za giza. Kama ni mapepo tunayajua, kama ni mizimu tunaijua, kama ni wachawi tunawajua, chochote kibaya tunakijua. Zile ndo nguvu za giza. Lakini nuru inang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Sasa giza tunalolizungumza hapa ni giza la right, ambalo limepoteza mng'ao, limepoteza mwanga, limepoteza nuru. Haleluya!
Amen.
Ndio maana utaona kwamba wengi wanaenda kanisani, lakini wachache wanasali.
Unamaanisha nini hapo?
Yes, wengi wanaenda kanisani, lakini wachache sana wanasali, kwa sababu sio kila anayeenda kanisani kaenda kusali. Ndio maana ukiacha pochi yako vibaya, mwingine anabeba. Ukiacha simu yako umeenda kutoa sadaka, ataibeba. Sasa hivi beba vyote. Kama umeingia na limkoba likubwa kanisani, beba unapoenda kutoa sadaka, maana unaweza ukaibiwa.
Beba.
Kuna wengine wanaingia kanisani ni waizi tu. Kuna wengine wanaingia kanisani ni wachunguzi, wamekuja kumpeleleza mchungaji huyo leo ana kitu gani cha kusema, huyu ana neno gani. Kwa hiyo ni wengi wanaoenda kanisani, lakini ni wachache wanaosali. Lakini tunasema pia ni wengi wanaenda kazini, ni wachache wanafanya kazi.
Ukitaka kujua kuwa wengi wanaenda kazini lakini wachache wanafanya kazi, fika kazini, ndipo utakapoona unavyohudumiwa kwa kuchelewa, na hasa ofisi za serikali. Watu wana relax. Anaweza akafanya kazi kwa masaa 9 aliyowekewa, masaa 9, 9:30, 10:30 anatoka, lakini akafanya kazi saa 1 tu. Muda wote tu hayupo kanisa, hayupo ofisini. Umepeleka invoice yako, nasubiria asaini tu upate pesa. Kumpata asaini huyo kiongozi inachukua muda. Hii maana yake nini? Maana yake watu wengi wanaenda kazini lakini hawafanyi kazi. Kuna kitabu kinaitwa Freedom on Simplicity and Complex World. Freedom on Simplicity and Complex World. Uhuru katika wepesi sijui na uzito sijui na ugumu wa dunia ama wa ulimwengu. Uhuru katika wepesi
Na urahisi, yani wenyewe.
na urahisi. Yes, urahisi. Unakuwa na uhuru katika urahisi wake. Unajua kuna utofauti wa simple na easy, kwamba education is simple but not easy.
Elimu ni nyepesi lakini si rahisi kuipata.
Yeah. Kwa hiyo giza limeondoa blue. Unajua kwenye Kiingereza cha kawaida kuna I and me. I and me.
Nne.
I'm Jeremiah. Hiyo ni I. I inawakilisha nafsi ya Mungu kabisa. Triune inawakilisha nafsi ya Mungu.
Ya Mungu.
Me inawakilisha ubinadamu,
Okay.
kwa ni nafsi ya mtu. Sasa giza, nguvu za giza zilikuwepo toka I imekuwepo, na ndio maana anasema hapo mwanzo, si ndio? Ile Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2, giza lilikuwepo. Sasa unapokuja kwenye hali ya kawaida, isome tena hapo mtumishi wa Mungu, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2.
Okay. Okay.
I mtu yeyote anayo. Ndio maana wewe hapo ulipo na umri wako huo ulio nao, yeyote anayenisikiliza hivi sasa anafanana tu na mtoto aliyezaliwa jana.
Okay.
Kwenye I wako sawa. Twende soma hii.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili nayo inasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu.
Ndiyo, nayo nchi ilikuwa ukiwa, maana yake hakuna kitu tena, utupu.
Tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ndiyo, yes, ukiwa ni kuachwa, si ndio? Utupu, hakuna kitu. Kwa maana yake iliachwa, kuna wakati ilikuwa imeshikiliwa na Mungu. Okay, soma tena.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa
Ndiyo, nayo nchi ilikuwa ukiwa,
tena utupu.
yani maana yake nayo nchi iliachwa, alafu tena utupu, hakukuwa na kitu.
Tena utupu. Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Anasema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Ndiyo. Kwa hiyo kilichotoa nguvu za giza kwenye enzi hizo ni Roho wa Mungu, ikatulia juu ya nini? Ya vilindi vya maji. Okay, sasa niko kusema nini? Siku zote Mungu sio mwanadamu, na watu wote wanajua.
Na.
Na ndio maana nikasema mwanzo, kinachosumbua hivi sasa ni kuwaona watumishi wa Mungu wamekaa pamoja. Yaani watumishi wa Mungu wakaenda wakatembeleana madhabahu hii, kila mtu sasa hivi na kanisa kake, kila mtu na huduma yake. Na ukitaka kujua hii, mtumishi wa Mungu Gwakisa, fuatilia unapoona sasa hivi kila mtu anaanzisha kanisa lake, wakigombana kidogo anaanzisha kanisa lake. Sasa kuanzisha kanisa mimi sipati shida. Shida ni kwamba giza limetanda, watu hawawezi kukaa pamoja.
Bishop hamwamini senior pastor wake. Senior pastor hamwamini assistant wake.
Mm.
Hawaaminiani, watu hatuaminiani. Na penye giza ndipo Mungu anapotakiwa kushughulika, atoe giza. Sasa nimesema mwanzo ya kwamba iko I, iko me. Me ni ubinafsi wa kibinadamu, lakini I ni ubinafsi wa kimungu. Na ndio maana mtoto yeyote anayezaliwa anapotaka aongee na wewe, kama ni katoto kachanga, kanajua mama yuko mbali na anatakiwa kumpa ziwa, kanaanza kulia. Kulia kwake ndio kumuita mama yake, ndio sauti anayoongea na mama yake, ndio taarifa ambayo mama yake anajua ya kuwa mtoto ana tatizo, mtoto anahitaji kufanyeje? Kunyonya. Na mtoto ili ujue ana njaa, atapiga kelele, atalia, atanyong'onyea.
Okay, okay.
Halo? Sasa I ni ubinafsi wa kimungu.
Hai.
Sasa walio wengi tumeupoteza ule ubinafsi wa kimungu, tumeweka ubinafsi wa kwetu.
Mm.
Nikikuuliza swali, who did this? Utasema it's me.
Mm.
Si ndio?
Mm.
Nani aliyekifanya hiki? Utasema ni mimi.
Ni mimi.
Hautasema I, utasema me.
Mm. Nikikosea nitasema excuse me au ninahitaji msaada wa kwako.
Excuse me.
Yes, yeah.
Yes, huo ndio ubinafsi tulionao.
Please forgive me.
Huo ndio ubinafsi.
Mm.
Hasa hapo ndio penye giza. Nguvu ya giza hatushindani nayo sasa hivi.
Okay.
Maana haipo. Sasa unajua nguvu za giza ni uchawi, ni majini. Sikukatalii huko, wewe endelea kuamini hivyo. Mimi nakufundisha kitu fulani tu, ujaribu kutafakari mwenyewe ya kwamba kama nuru yang'aa gizani, nalo giza halikuiweza. Hii ina maana gani? Maana yake iko nuru ambayo inapaswa kung'aa, na ndio maana mwenye blue color popote atakapopita atang'aa hata wengine wasipotaka. Okay, niseme hivi. Ukiwa unasafiri na gari highway, sasa umetoka Uyole unaenda ni Dar es Salaam, mimi sijui, humo barabarani, hata ungekuwa mgumu vipi kulala, unajikuta tu kausingizi kamwanana, kausingizi kazuri kamekuja, si ndio?
Mm. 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 Ni kweli.
Kausingizi kazuri kamekuja, lakini ni kwa sababu ya lami.
Mm.
Pita barabara ambayo haina lami, hata umbali huo huo wa Dar es Salaam,
Huwezi ukalala.
sio rahisi kulala.
Mm.
Giza ndicho kinachofanyika. Giza linaondoa utukufu. Giza linaondoa usingizi mwanana, usingizi mzuri. Giza linaondoa ufahari wa mtu. Kinachofanya mtu ashindwe kuendelea mbele ni giza. Kwenye theology kuna kitu kinaitwa angelology, yani doctrine of angels
Mm.
au theology of angels, angelology.
Mm.
Pale tunajifunza kwamba malaika wako wa aina mbili, malaika wema na malaika wabaya, clean angels and unclean, or good or no good. Hasa tunasema kwenye malaika wema ndio hawa kina Gabriel wanatumwa wanafanya kazi, ndio hawa kina Michael wanasaidia wanafanya kazi. Hao ni malaika wema. Lakini kuna malaika wabaya ambao ndio mapepo, ni majini, ni mizimu. Hao ni malaika wabaya. Mchawi sio malaika. Watu wanampaga nguvu tu. Hao unajua ni malaika wabaya. Uchawi sio malaika. Na ndio maana Paulo alipoenda mahali kumhubiria kwenye ile kitabu cha Matendo nadhani 13:6, akakutana na mchawi ba Yesu. Akaanza kuloga mtu asisikilize neno la Mungu. Paulo alichofanya ni kumlaani kwa muda tu, akasema hutaona kwa muda. Kwa nini?
Mm.
Kwa sababu uchawi ndio ushetani wenyewe. Mchawi ili amloge mtu anatumia pepo, anatumia mzimu, anatumia jini. Sasa hiyo ndo giza. Lakini nguvu za giza Bwana alikwisha ziondoa. Na ndio maana tunayaweza yote katika yeye atutiaye nini?
Nguvu.
Nguvu. Tukiweka mkono juu ya wagonjwa nao wanapokea nini? Wanapata afya. Kwa sababu nguvu zile za Bwana zimezishinda nguvu za giza.
Mm. Mm.
Na ndio maana nimesema nguvu ya giza ni ujinga.
Ukiogopa wachawi, we ni mjinga tu. Samahani kwa kusema hivyo.
Sasa wengine hawaelewi, wamejikuta wanaogopa na hajui kwa nini anaogopa, labda kutokana na taarifa alizopewa kwamba wachawi wanaua.
Giza limemtanda moyoni kwake, na ndio maana anaogopa nguvu za giza.
Nini afanye? Nini afanye ili asiogope?
Ni kumjua Yesu tu. Sisi hatunaga mazindiko mengine isipokuwa damu ya mwanakondoo. Na watu wanachanganya, unajua damu ya Yesu damu hii iliyomwagika ndio imekuja kuwa ondoleo la dhambi. Lakini sio ondoleo la dhambi tu, lakini ndiyo damu itupayo utajiri, ndiyo damu ituokoayo, ndiyo damu ituinuayo.
Sawa.
Hakunaga damu inayoweza kumkomboa mwanadamu. Kwa hiyo ili kuondoa giza katika mwili wetu au katika akili zetu ama katika fahamu zetu, inahitaji damu ya mwanakondoo. Kumbuka, bustani ya Edeni ilianza damu. Ili upatanisho wowote lazima damu imwagike. Mungu aliposhuka kwenye bustani ya Edeni, anauliza Adamu, uko wapi? Anasema nimejificha. Kwani umejificha? Ni uchi. Unajua alichofanya Mungu? Akaua mnyama, akachukua ngozi ya yule mnyama, akamfunika Adamu na Eva. Kwa hiyo manake agano liko kwenye damu. Sasa kinachoondoa giza ni damu ya mwanakondoo, damu ya Pasaka, damu iliyomwagika Kalvari, ambayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Tunasema katika maandiko siku zote, Luka ile sura ya 7 mstari 36 50 mpaka 50, unaweza ukasoma mwenyewe. Lakini kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Farisayo Simeoni. Farisayo Simoni alikutana kwenye nyumba yake, alimkaribisha Yesu apate chakula. Lakini Luka ile sura ya 7 mstari 36 mpaka ule wa 50.
Umesema Luka? Okay.
Ni mistari mingi, sihitaji tusome hapo. Lakini huyu ni Farisayo anaitwa Simoni, alimkaribisha Yesu nyumbani kwake. Yesu akaingia, hakutawazwa miguu yake. Yesu akaingia, hakupigwa busu. Unajua Yesu akamshinda Simoni kwa neno. Kahaba mmoja tu, mwanamke mmoja akanunua mafuta ya gharama.
Ya marhamu.
Marihao. Alipoingia pale, alipoona Yesu, akaona amsogelee Yesu. Akasogea. Biblia inasema akamsogelea, akawa jirani na miguu yake. Hasijui alikuwa analia nini, mimi sijui, lakini Biblia inasema akaanza kulia, yale machozi yakidondokea kwenye miguu ya Yesu, yeye anaifuta kwa nywele zake. Alafu huko anamwaga mafuta yake ya gharama. Hasa nini? God is closer and Jesus is closer to sinners than saints. Yesu yuko jirani sana na watenda dhambi kuliko watakatifu. Mungu hahangaiki sana na watakatifu, maana wameshakuwa watakatifu.
Wametakaswa.
Anahangaika, wametakaswa. Anahangaika na wanaotenda dhambi. Na ndio maana anasema Yesu anaweka mfano, anasema atawaacha hawa kondoo 99, ataenda kumtafuta kondoo mmoja aliyefanyeje?
Alipotea.
Aliyepotea. Kwa nini? Kwa sababu closer to sinners than saints. Hasa siku zote nguvu za giza ni ujinga, lakini giza lenyewe ndio tunalopigana nalo. Kwa lugha nyingine, nimekuambia pale mwanzo, inashangaza kuona waandishi wa habari wamekaa kiti kimoja. Inashangaza kuona redio hii na redio ile na redio ile wanapatana, eti mwingine anakaa redioni hapa kwa kisu, unaanza kumtangaza mtangazaji fulani wa redio fulani, unamsemea kweli kweli. Hiyo ndio inayoshangaza. Lakini haishangazi kupigana. Kupigana ni kawaida, inashangaza kupatana. Na ndio maana nimesema tu, chukua tu mfano rahisi hivi sasa. Kila mtu amekaa na madhabahu yake. Kila mtu amekaa na kanisa lake. Tena analiita zuri. Sasa hivi kuna kitu ambacho kinanishangaza sana, sijui kama mtumishi wa Mungu unaelewa na wengine wanaelewa huko.
Nimekisikia.
Sasa hivi kila dhehebu limetengeneza chuo chake cha theolojia. Kila dhehebu linatengeneza chuo chake. Unategemea nini hapo baadaye? Kungekuwa labda na authority fulani ambayo ita regulate, itafanya accreditation kwenye hivyo vyuo vyote. Utaenda dhehebu gani lolote, wana utaratibu wao. Utaenda hivi, kila dhehebu lina chuo chake. Kwa sasa hivi, ili awe mchungaji kwenye hilo dhehebu, anapaswa asome kwenye hicho chuo chao.
Okay. Kwa hiyo nikitoka kwenye kanisa lingine nikienda kwenye kanisa lingine sipokelewi, nitakiwa nisome.
Unatakiwa usome baba.
Nadhani si kwa nia mbaya, huenda labda kuna changamoto
Ndio giza sasa hilo. Changamoto yenyewe ndio giza baba, inaofanya iondoe umoja, kila mtu awe na I, awe na me badala ya I. Ubinafsi wa Mungu ni fahari yetu. Ubinafsi wa Mungu ni baraka kwetu. Ubinafsi wa Mungu ni heshima kwetu. Ndio maana Biblia inasema huwanyeshea mvua walio wema na wabaya.
na wabaya.
Sasa angalia, wewe ndio unatoa mvua.
Unafungulia tu kwa Devi unafunga
Hiyo ni mimi. Ubinafsi umechukua nafasi. Okay.
kwa ile unafungulia.
Yes. Sasa hebu chukua mtoto mdogo ukimpa andazi. Si unaona? Unampa andazi mtoto mdogo. Katoto tu ka miaka 2. Alafu ukiomba lile andazi kana kukatalia.
Ubinafsi.
Ni ubinafsi. Mimi imechukua nafasi.
Na nilikuwa nafuatilia kitu kingine, sijui kama ni sahihi.
Ndio.
Kwa watoto wadogo nilikuwa naangalia mtoto mdogo ananyonyeshwa. Ana siku chache tu alikuwa ananyonyeshwa, ghafla akatolewa lile ziwa na anapata hasira, analia kabisa, na unajiuliza amejifunzia wapi?
Ndio. Ziwa. Ndio. Ndio. Yes, yes.
Kwa sababu ni mtoto wa siku chache, hizi hasira amezipata wapi?
Ukishazaliwa tu mimi inakuja. Na ndio maana hata ukiua mtoto wa siku 2 unafungwa tu kama walioua mtu wa miaka 50 au 100. Si umeua tu. Mi inaanza immediate tunapokuja duniani. I ilianza kabla huja kuwepo. Ni nafsi hai. Sasa kwa hiyo huyu mtoto unampa andazi, mama aliye salama akimpa andazi mtoto na mtoto anakataa kumpa tena mama, mama ananyang'anya lile andazi, analimega, analikata ili kusudi amfundishe mtoto.